Na mtazamaji popote ulipo, jioni njema ya tarehe 12 mwezi Machi 2016, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Karibu kwenye taarifa kamili za KTN Leo Wikendi. Nite Manzu. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amekariri kuwa walinda usalama wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho walipunguzwa, akitaja alikuwa na wengi kupita kiasi. Haya yanajiri huku viongozi tofauti wakiendelea kutoa hisia mbalimbali kuhusu kupunguzwa kwa maafisa wa usalama kwa gavana wa Kilifi Amason Kingi na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed anamalizia malizia taarifa hiyo na itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, ikiwemo pia na hisia kutoka kwa serikali kuhusiana na mbunge Ferdinand Waititu. Tukiachana na hayo, tuende kwenye siasa, huku joto la kisiasa, mtazamaji, likiendelea kupanda nchini kufuatia usajili wa wapiga kura kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameionya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC dhidi ya kuruhusu wizi wa kura. Kalonzo aliongezea kusema kwamba Wakenya hawatovumilia uendeshaji mbovu wa upigaji kura kama ulivyofanyika mwaka 2013. Matamshi yake yanawiana na wabunge wengine kutoka CORD kutoka maeneo ya magharibi ambao waliolalamikia madai hadi serikalini na kutaka tume ya IEBC ivunjiliwe mbali.
Hafla ya kuchangia vikundi vya kina mama eneo bunge la Mwingi ya Kati king'oa nanga, na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akawasili. Na baada ya kuvuta pumzi, siasa zikaanza, hususan za migawanyiko chamani Wiper.
Watu sasa badala ya kuchagua viongozi wanachagua business people wa kwenda kufanya kamonara na watu ambao waliwachagua. Kwa hivyo lazima sasa viongozi waonyeshe msimamo, hasa waheshimiwa wa Wiper. Tuko hapa na governor na senator. Senator ni national chairman.
Naye mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambu, anayesemekana kuwa mwasi chamani, akatoa msimamo wake.
You are confusing people of Mwingi Central. The member of parliament of Mwingi Central is standing right here, right now.
Lakini swala la IEBC kana kubeba uzito zaidi.
IEBC na Jubilee, safari hii wananchi wa Kenya hawatakubali wizi wa kura. Ukweli mbele zake Mwenyezi Mungu ni kwamba waliiba kura.
Madai ya Kalonzo yanagusia malalamishi ya upinzani baada ya kushindwa kwao na Jubilee mwaka 2013. Haya yakijiri kwenye soko la Nuu, kaunti ya Kitui, viongozi wenza wa mrengo wa CORD magharibi mwa nchi pia walielekeza mikuki yao upande wa IEBC.
The bad manners that I saw in Malindi, the bribery, the intimidation, the insecurity, the complicity of IEBC, it has demonstrated beyond any reasonable doubt that we cannot trust IEBC as it is going to 2017.
Mbunge mwenza wa Funyula akashikilia kamba ile ile ya shutuma.
Executive is crying, Parliament is crying, and 2017 is coming. Wageni wa nani?
Wakizungumza kwenye ufuo wa Omena Beach, walitoa wito kwa wananchi kujiandikisha kwa wingi kama wapigaji kura, lakini wakitaka IEBC ivunjwe. Kumeibuka madai ya tume ya uchaguzi kuonyesha mapendeleo kufuatia chaguzi ndogo za useneta Kericho na Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, kama nilivyokuelezea, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery mapema jioni ya leo alikariri kuwa walinda usalama wa gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho walipunguzwa, akitaja kuwa walikuwa ni wengi kupita kiasi. Hivi sasa basi, kwa njia ya moja kwa moja tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu kutoka sehemu ya Mombasa ambaye ni Francis Ontomwa, atuarifu na hisia nyingi tu kutoka kwa baadhi ya wenyeji, wamepokea vipi taarifa hizi.
Naam, hujambo Ali Manzu, na ni kweli swala hili linazidi kuzua hisia mseto hapa katika eneo hili.
Ni viongozi mbalimbali na vile vile wananchi vile vile wanalizungumzia swala hili kwa kina, wakitaka hususan mgogoro huu ambao unaonekana baina ya serikali kuu na ile ya kaunti upate kukamilika. Kufikia sasa tunaelewa kuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho anasema kuwa amepata barua rasmi ya kusema kuwa anafaa apeane silaha yake na vile vile ile amri vile vile ambayo ilikuwa ikisema kuwa walinzi wake wapate kuondolewa. Swala lingine ambalo liliibuka ni kuwa vile vile mbunge wa Mvita vile vile Abdul Somad Sharif Nasir vile vile alidokeza kuwa mlinzi wake vile vile alipata kuondolewa. Wakazi wa hapa kile wanachosema ni kuwa ni mgogoro ambao unaonekana huenda ukaweza kuibua hisia za hali ya juu sana, na wanasema kuwa ni vyema kuwa serikali ya kuu na ile ile ya kaunti wapate kuketi chini na kumaliza mgogoro huu, ikizingatiwa kuwa wengi wanaona kuwa ni suala ambalo linawalenga gavana Amason Kingi wa Kilifi na vile vile gavana wa Mombasa Hassan Joho Manzu.
Nadhani tumejaribu kumtafuta Gavana Hassan Joho ili atupe pia tupate kusikia kutoka kwake. Sijui kama upande wako umeweza kufanya mawasiliano naye angalau kukuelezea namna ama hali ikoje kufikia sasa na yuko wapi labda.
Kwa sasa gavana wa Mombasa hatujapata habari rasmi mahali alipo kwa sasa, lakini tumeweza kuzungumza na mawasiliano na wakuu wa mawasiliano katika ofisi yake ambao vile vile wanasema kuwa kwa sasa gavana wa Mombasa anashikilia kuwa haya ni maonevu ambayo yanafanyiwa, na anasema kuwa anashikilia kuwa yeye amekaa kwa muda mrefu na silaha yake ya muda mrefu kidogo zaidi ya wakati ule ambao amekuwa katika siasa, na anasema kuwa ni maonevu ambayo yanakuja moja kwa moja, akizingatia zaidi kuwa haya yanajiri siku chache baada ya ule uchaguzi mdogo wa Malindi, akisema kuwa baada ya wao kushinda uchaguzi, haya ni maonevu ambayo yanatokana na suala hili na ambayo yanaendeshwa na ule mrengo wa Jubilee kwa mujibu wa gavana Ali Hassan Joho Manzu.
Asante sana Francis Otomwa akija kwa njia moja kwa moja kutoka afisi zetu zilizoko katika ukanda wa Pwani, ikiwa hapa nazungumzia sehemu ya Mombasa pale, na kutuarifu kuhusiana na hali namna ilivyo hivi sasa kuhusiana na hatua hiyo ambayo imechukuliwa jioni hii na serikali. Kwingineko, polisi huko sehemu ya Mweiga, kaunti ya Nyeri kumradhi, wanawazuilia watu 13, miongoni mwao mwakilishi wa wadi katika kaunti ya Laikipia na afisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka kwa kuwahamisha wapiga kura hadi katika kaunti ya Laikipia.